Jamani, sije mkasema niko Chuga, hapana, nipo Makongo Juu. Mbele kule ndo geti la kuingia kwenye apartment yetu ambayo inapangishwa. Apartment fulani hivi iko simple tu but wow, iko fresh. Mazingira ndo kama hivyo unavyoona, cool, oxygen kama nini, fresh, miti ya kutosha. Sehemu fulani hivi za stay at home over weekend. Unaingia getini, unakula ngazi hapa, unaambaa na paving, unakula ngazi tena hapa, then mzigo mzima huu hapa. In details, hii ni apartment kwenye compound ziko mbili. Parking kama mlivyoona, parking ni kubwa tu. Apartment iko Makongo Juu mwisho hapa. Makongo Juu mwisho, umbali kutoka barabara kuu pale ni kama dakika 5-6 hivi. Apartment nzuri ya kisasa unavyoona hapo mbele yenu, yenyewe ni hii ya kushoto, kulia mwingine, kushoto mwingine. Apartment ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master, ina sebule kubwa, ina jiko. Yeah, let's go. So mi hapa nitapanda chap kidogo, kula ngazi hapo safi. Sije mkasema nipo kwenye maonyesho ya Kaole, no. Apartment fulani tu ziko cool, umeona eh? Yeah, ambayo ile ya juu ni balcony yake, nitasimama pale juu nitawaonyesha vile vile. Kwa hiyo this is compound, umeona? Unapandisha kule, unatokea hivyo, unapanda pale, unapanda hapo, kuanika nguo nini. Kulia mwingine, yenyewe ni kushoto. This. Umeona eh? Luku inajitegemea. Ukiingia hapa immediately kushoto chini kule ni kuna kastoo fulani, kulia hapa kuna kabati fulani tu, sofa lipo tu, utaangalia wamelifanyia nini. Then unapanda ngazi kwenda juu, umeona eh? Panda ngazi kama hivi fresh kwa ajili ya kwenda kwenye mlango wako mwenyewe, wala haushei na mtu. Umeona, ukifika hapa kushoto unakutana na chumba cha kwanza cha kulala. Hiki ni chumba cha kwanza cha kulala katika vyumba vyetu vitatu. Hichi hapa. This is the room number 1. Chumba pia kina shelf za kabati pale kwa ajili ya nguo. Simple like that. Kutoka hapa tena, this is public toilet. Hapa kuna public toilet. Sinki hapo nini, maji hapo jamani, nyumba ina maji. Public namna hiyo. Alafu kwa mbele yako tena unakutana na master ya mlipa kodi. Tunaita chumba cha mlipa kodi, chumba cha baba na mama, au chumba cha baba mjane au mama mjane, ndio hichi. Au wengi wenu mtakao kaa hapa kama ndugu ndugu, ndio chumba cha mjomba wako hichi au shangazi yako au baba mdogo. Inategemea na wewe utakuja kumtembelea unayemkuta anayelala huko, kuna muhitaji katika ukoo wenu na swala zima la mahusiano. Kwa hiyo hii ndo master. Maana jitahidi kukaa hivyo uone, na kabati pale la nguo kama unavyoona, mninga fulani hivi umetulia. Yeah, mimi natoka hapa tena narudi corridor. Kushoto hapa ukiingia unakuja sitting room. Hii ndio sebule yetu. Unaona eh? Sebule yetu ni kubwa namna hiyo, ambapo umeona this mtaielewa vizuri baadaye nitakapotoka jikoni. Kushoto pembeni ya sebule kuna jiko. This is kitchen. Kuna mlango alafu kuna kitchen fulani hivi simple tu. Umeona eh? Na pembeni ya kitchen kwa huku tena kuna chumba. Hiki ni chumba cha dada mara nyingi. Dada wa kazi anatoka hapo anamalizana na vitu vyake jikoni. Chumba cha dada wa kazi ni chumba cha tatu sasa hichi. Kwa hiyo hii ndio jiko letu, sehemu ya jikoni. Umeona eh? Kitoka hapa unakuja sitting room. This is sitting room. Sitting room ni kubwa tu. Inatosha kila kitu, una sofa ngapi nini fresh. Kitoka hapa ukiwa bado uko juu, ukifungua mlango unakutana na kuna ki balcony chako cha nyuma hapo, unaweza kupoa poa jioni nini.
Unaona nilipokuwa chini pale kuna muda niliwaonyesha hii balcony, kwa ukikaa juu unakuwa unaona hivyo. See, this is balcony yako ya juu. Safi. Unaona eh? Sehemu fulani hivi cool nini, sehemu nzuri kwa malezi ya familia. Yaani unajua kuna nyumba za kukaa na sehemu na nyumba za nzuri kwa malezi ya familia. Naona bana, sitting yetu ndio ile. So mimi naomba ni sign out. Naomba msisahau jamani kusubscribe my YouTube channel pale, link ipo bio. Vile vile msiache kunifuatilia na kunifollow kwenye ugali wangu mwingine unaojulikana kama MC Mtaenjoy, ili muweze kuenjoy. Corona imeshaisha jamani, niko tayari kwa ajili ya kuwafanya nafsi zenu ziburudike. Umenielewa? Kufanya nafsi ziburudike, maisha yaendelee. So I'm about to finish this. Hapo unashuka safi jamani, everything, kila kitu kwa Kiswahili ni na maana. Kinachopractiziwa au kinachopostiwa na DalaliMwanamke kimeshafanyiwa investigation, kikaletwa na conclusion, ndio maana kikaonekana hapo. Vyumba vitatu hivyo, kimoja master, sebule, jiko, public, Makongo juu mwisho. Kodi nimwandikia hapo, ina favor ya miezi pewe nini bwana. I'm out.